Hapa ni moja kati ya vijiji vya Micheweni. Ni Micheweni Chamboni. Mji wa Micheweni ni sehemu kame, na moja kati ya baadhi ya shida za hapa ni upatikanaji wa maji safi na salama. Kwa kutambua shida hii na mahitaji ya wananchi, Jumuiya ya Al Wadood yenye makao makuu yake Muscat, Oman, kwa kushirikiana Jumuiya ya Istikama imeamua kuchimba kisima hichi ili kusaidia wananchi.
Nitakuwa upande mmoja haje kwenda ukanipiga lini. Kasi jamaa. Tia tia. Tia tu. Tafuta jiwe, tafuta jiwe kubwa. Ngoja tafuta jiwe kubwa.
Salamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Ndugu zangu, tupo katika kijiji cha Micheweni Chamboni, mtaa wa Chaleni, ambapo tumejenga kisima hapa kwa kushirikiana na jumuiya ya Al Wadood pamoja na Istikama.
Micheweni Chamboni, mtaa wa Chaleni.
Tumejenga kisima hichi hapa ambacho kimekamilika na hatua ya awali tayari maji yamepatikana, alhamdulillah. Na wananchi wa hapa kama tunavyojua ni Micheweni, ni sehemu ambazo ukame, kuna matatizo ya maji wakati mwingine. Kwa hivyo tunaamini sana kwamba kisima hichi kinaweza kusaidia wananchi, lakini pia na msikiti ambao uko hapa mdogo ambao wananchi wanautumia.
Watu wapata tukijisaidia kwa sie tulio hapa na wenzetu watakaopita, jamii itakaopita hapa, ikifika time za kuswali hapa maji yapo, wakapata maji ya kutia udhu, wakapata wakaendelea na kazi ya Mwenyezi Mungu. Shukrani kwa Mwenyezi Mungu awajalie kutokea kati ya leo duniani mpaka kesho tutakako kwenda mbele ya haki.
Uwepo wa kisima hichi hapa tukilinganisha na msikiti hapo, kwa sababu ilikuwa tupata tabu sana tu, kwa kwamba maji yakikata pale ilikata muda mrefu kama mwaka hivi, tulikuwa tunapata shida sana tu kwa maji kuingiza kwenye hozi, yakatusaidia kwa ajili ya kutia udhu na wapita njia, kwa sababu msikiti uko barabarani. Sasa si wachia bali si wanakijiji, hata wapita njia tu huwa ndio hivyo huwasaidia sana, lakini kama hapana maji ndio huduma haipatikani. Lakini uwepo wa kisima hichi hapa, tumshukuru Mungu kama shida ile itaondoka. Itaondoka, tutaweza kujaza maji kwenye hozi na kutumia, yakipungua tutajaza. Yani shida bila shaka imeondoka. Yakikatika hapa maji kwa tunafuata jirani hapo. Ni masafa kidogo mpaka uwe na baskeli, kwa sababu kwa kutumia hawa kina mama kusema kama mpaka wajaze kwenye nyumba ni mtihani. Tunatumia baskeli kwenda kuwafuata maji sababu yako umbali kidogo hapo.
Asante.
Lakini sasa kuwepo ile shida sasa ishaondoka ya kutoka hapa tukafuata maji kijiji jirani, maji yatakuwepo hapa hapa sasa hivi. Kwa hiyo kwa hilo tunashukuru sana wahisani wetu waendelee kudhamini sehemu nyingine, kwa sababu hii shida iko sehemu tofauti, hapa pale pale. Kwa hiyo inshallah uwezo wa Mwenyezi Mungu awajalie moyo mkunjufu, wasaidie wanapotusaidia sisi, wawasaidie na wenzetu, alimradi gurudumu liende mbele.
Asante.
Tunawashukuru wafadhili wetu waliosaidia Nchi katika jimbo hili la Micheweni kupatikana kwa kisima hichi, kwa sababu kipindi chingine maji yanafungwa ya mfereji na inakuwa shida kubwa. Kama mfano mwaka mzima ilikuwa maji hayapatikani, kwa hiyo watu walikuwa wanapata shida, kwa sababu wanalazimika kwenda kijiji chengine na ni mbali, wachukue kwa baskeli walete hapa, na kuna msikiti hapa, watu walikuwa hawapati maji kwenye msikiti. Lakini tunashukuru kukamilika kwa kisima hichi, msikiti utakuwa maji hawapati shida watu, wanakijiji hawapati shida, na wapita njia hawapati shida, na wananchi wenyewe kina mama watapata maji ya kukogea watoto, ya kukosha watoto, vyombo kuosha, kwa sababu maji ni mazuri. Tunategemea kama yataendelea kuwa mazuri zaidi, na kuna hatua ndogo ndogo kama alivyosema, nataka kukisafisha zaidi kisima ili maji yawe safi zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana, na tunaomba Mwenyezi Mungu wafadhili wetu awalipe mema, awalipe na awape nguvu ili wapate kusaidia wenzetu. Sisi tumefarijika na wenzetu wapate kufarijika, na Mungu awape hatua na imani ya kuwasaidia wengine. Tunawashukuru sana sana.
Haya, asante. Alhamdulillah, hapa ni msikitini kama mnavyoona, na hili ni hodhi ambalo wanalitumia kwa ajili ya kuhifadhi maji. Mimi binafsi nafurahi kwamba hodhi limejaa, kisima kipo, na iwapo maji yatapungua ni kwamba maji yanaweza yakapatikana, na waumini muda wote wanaweza wakautumia msikiti huu mdogo kuweza kufanya ibada. Wale waumini ambao wanaishi hapa, lakini pia na wapita njia ambao wanapita katika eneo hili ambalo kisima hichi kimejengwa. Alhamdulillah. Wananchi, bila shaka kisima hichi ambacho kimechimbwa kwa mikono kwa kusaidiana na jumuiya ya Al Wadood chini ya mwenyekiti wake Sheikh Abdul Qadir Al-Jahazmi pamoja na Istikama, kitawasaidia sana wananchi wa hapa kukidhi mahitaji yao ya upatikanaji wa maji safi na salama. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi taala.